Kuna utofauti wa miaka ya nyuma na miaka sasa hivi. Kwa mfano Father Delphinius Rwehumbiza, Father Samuel na mdogo wao, wale wametokea familia moja na wote ni mapadri. Father Johannes, Sister Margaret wametokea familia moja na wote wapo katika utawa, huyu mmoja akiwa ni padri na wengine wakiwa ni masista. Lakini miaka hivi karibuni hatuoni familia moja kutoa mapadri watatu na sista moja, ama familia moja kutoa masista wawili ama sista mmoja na padri mmoja. Kwa nini miaka ya zamani kulikuwa na familia ina mapadri wengi na masista wengi tofauti na siku hizi?
Mimi siwezi nikakubaliana nawe katika hilo sana, kwa sababu moja, Mungu ndiye anayeita, na sasa anaita kutoka familia gani mwenyewe ndiye anayejua, lini ni mwenyewe anayejua. Labda enzi hizo zinazosema kwamba familia moja iliweza kuzaa mapadre wawili au watatu na nyingine kazaa padre na mtawa, ile inakuwa hivyo. Labda alikuwa anaona kwa kufanya hivyo waamini watahamasika kutuma watoto wao seminari, kwa sababu enzi hizo watu wengine walikuwa wanasema bwana, mimi nahitaji mrithi. Sasa watoto wote wakienda seminari, mrithi nitampata wapi? Kwa hiyo mtoto wa kiume kama ni kwenda seminari wanamzuia zuia au wanamsaidia nusu nusu. Hilo nalijua na ni mfano ninayo. Lakini ninachotaka kusema sasa hivi hilo halipo. Hilo halipo. Mtoto akiamua watu wanamruhusu, na wameshaonja kwamba mtoto anapokwenda seminari hata kama hakuzaa physically, lakini anawazaa watoto kwa njia ya huduma anazozitoa, kwa mfano ubatizo na sakramenti nyinginezo. Na wanaona kwamba padre sio garasha katika familia yao, bali ni turufu katika familia yao, kwa kuwaombea na kuona mchango wao anaofanya, mchango wa mtoto wake unaofanyika kwa ajili ya kuwaendeleza watu kiroho na hata kimwili.
Naam, na mara baada ya kupata upadrisho Julai 28 mwaka 1974 ulipangiwa utume wako pale parokiani Kasambya. Labda kipindi hicho unakumbuka tukio gani hasa ukiwa padri kijana kabisa kabla ya kuanza movement za kutoka parokiani kwenda seminarini?
Kwa kuwa nilikaa pale, kusema kweli, niliingia mwezi wa 9, niliparishwa mwezi wa 7, nikaingia pale mwezi wa 9 parokiani Kasambya, nikamkuta padre mmoja anaitwa Padre Longino, alinipokea vizuri, na Padre Elene ambaye sasa hivi yuko Rukindo, walinipokea vizuri sana. Lakini ninachokikumbuka ni kwamba huyu Padre Longino na Padre Irene walikuwa ni watu wanachapa kazi, si hawakuwa ni watu wa kukuagiza kusema twende uchungaji, mnakwenda naye. Kama ni kusikiliza kesi ofisini, asema mwanangu, sikiliza kesi ofisini pamoja na mimi, uone ninavyoziendesha. Kwa hiyo anakufundisha kwa vitendo.
Tendo.
Padre Irene pia alikuwa ni mtu ambaye anapenda mambo ya bustani, na mimi bado mpaka leo hii labda niseme nilichota kwake sehemu fulani, nilikuwa nashiriki pia naye kazi hizo za bustani. Na wakati wa kwaya mimi sikuwa kwa upande huo, lakini walisema kama una kipaji cha kuimbisha au kufundisha kwaya jiunge. Sikuenda huko, lakini nilichokifanya kuhusiana na kwaya, mimi nilitembelea wanakwaya na kuambia kwamba nilikuwa mwimbaji mzuri, lakini sikuweza kuwasaidia katika kupiga mkono au kuwafundisha nota au namna ya kuimba, lakini walifurahi sana, na nadhani kati ya watu ambao wananikumbuka ni hao waliokuwa katika kwaya.
Ndio.
Nikaa kwa muda mfupi, miezi 3 kabla ya kuhamishwa, lakini walifurahia sana. Na ninachokikumbuka kingine ni umbali wa vigango kutoka parokia. Kwa kuwa nilikuwa bado kijana na nguvu nyingi, nilifurahi kwamba nilikuwa na pikipiki Honda 110 niliyonunua shilingi 3,000. Basi unapokwenda kule, waumini walikuwa wanatokeza kwa wingi kupokea. Na kwa kuwa walikuwa pale kijana, wengine wanasema pale kijana Wengine wanasema tutia padre mtoto, bado mtoto huyu, kwa sababu ya kuonekana kwa kuwa kijana, au wengine nategemea mzee akikuona anaona mtoto tu.
Mm.
Lakini kile kilichokuwa kinanifurahisha, wanakupokea kwa furaha kubwa. Karibu karibu karibu, mizigo wanafungua.
Ah.
Hata kama njiani uliteleza kiatu kikaingia kwenye tope, na lenyewe wengine wanapangusa kwa namna ya ajabu, au wengine wanakunyang'anya viatu ili vionekane vizuri.
Mm.
Halafu unafanya ibada yako, unamaliza, wanataka waongee nao, unatoka nje, mnaongea, na mkimaliza pale wanakupatia chai. Halafu kama ulikuwa ndio unamalizia pale, unapewa hata nani chakula cha mchana.
Mm. Mm.
Na hiyo ilikuwa inatia moyo. Na wanaomba, kila mtu anaomba umtembelee. Na kwa kweli ilikuwa ni parokia ya mpakani, walikuwa na mwingiliano wa Waganda na Watanzania. Utamaduni mwingine ulikuwa unanitisha mimi padre, lakini wanakuona kama kuhani kweli kweli.
Mm. Ndio.
Wanapiga magoti na nguo zao, hata kama ni karibu na unyevunyevu, hawaangalii unyevunyevu, wanapiga magoti, wakina mama wanakusalimia. Na wengine wote wanapiga goti kama ni wanaume, wanakusalimia kwa kupiga magoti. Na hiyo hata katika jimbo la Bukoba bado inaendelea kwa watu wote.
Mm.
Sasa hiyo ilikuwa naona mbona yani Mungu ananipatia heshima namna hii. Labda itikio langu kwa wakati ule ilikuwa ni kwamba nitatumikia kwa nguvu zangu zote, kwa sababu watu wanafurahia huduma.
Mm. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Na tangu miaka ya 40 kulikuwapo na gazeti la Rumuli lililoanzishwa naye Padre Heise huko Kashozi miaka hiyo.
Ndio. Ndio.
Miaka imekwenda sasa, ni moja ya gazeti ambalo lilifanya vizuri kwa miaka hiyo, imeshatoa hadi kopi 2000, kopi 500 kwenda Burundi, Rwanda kwa lugha ya kigeni tofauti na ambayo ilikuwa inaandikwa hapa, na gazeti ambalo bado linakumbukwa na kupendwa. Siku hizi imekuwaje gazeti hili halisikiki tena?
Gazeti la Rumuli lilipendwa, linapendwa, na mimi ningesema wakati huu, ingawaje unasema limesimama kwa muda, na ni kweli litapendwa.
Mm.
Kwa nini wakati ule lilikuwa linapendwa zaidi na kuonekana kuuzika zaidi na kuvuma zaidi kwa jimbo la Bukoba na nje ya jimbo hili?
Ndio.
Ni kwa sababu printing press hazikuwa nyingi
Nyingi. Mm.
katika Bukoba. Mimi sikujua printing press isipokuwa Rumuli printing press.
Mm.
Mpaka nimekuwa pale sikujua kama kuna printing press nyingine yenye kutoa gazeti. Iliyojulikana nyingine ni Kisubi ya Uganda. Na kwa sababu hiyo ukitoa gazeti na watu hawana njia nyingine ya kupata habari, hata mitandao ilikuwa hakuna.
Mm.
Kwa hiyo ulikuwa unatoa kitu ambacho kwa kweli ni cha thamani katika jamii. Wawe ni Wakristo wataisoma vizuri, wawe ni watu wengine ambao si Wakristo watalisoma, kwa sababu ulikuwa na taarifa mbalimbali za kiutamaduni, za michezo, za kidini, maendeleo ya jamii na kadhalika. Na kwa sababu hiyo lilipendwa. Lakini sasa hivi watu wanapata taarifa mapema sana kwa njia ya mitandao. Siwezi nikakutajia mitandao ipi ina uwezo wa hali ya juu, lakini ninachotaka kusema, simu hizi, messages zinazokuja WhatsApp na vingine mtaongezea nyinyi wenyewe, vinaleta taarifa mapema sana.
Mm.
Na ukiuza gazeti lazima kwa mfano liwe la rangi, lifikie watu wengi, alafu unapochapa uchape nakala nyingi.
Mm.
Lakini unachapa gazeti labda mara moja kwa wiki au mara moja kwa mwezi, unapolipeleka, kwa sababu huo ndio uwezo ulionao,
Ndio. Mm.
linaleta habari ambazo sio habari tena, imeshazeeka, wameshazipata kwa njia tofauti.
Mm.
Ndio changamoto kubwa tulionayo. Soko lingekuwa kubwa sawa, soko ni kubwa, lakini sisi tunaliona dogo kwa sababu wanaokimbilia kununua habari ambazo tungeweza tukaweka ni wachache. Ukilifanya liwe la dini peke yake watanunua, lakini watakuwa watu wachache pia.
Mm.
Na kwa sababu hiyo unaweza kusema linachechemea.
Mm.
Lakini kwa mkakati nilionao tunataka kuanza upya na kurasa chache, lakini zenye kubeba Habari njema kwa upande wa kanisa, lakini pia habari zile zinazogusa watu na mahitaji yao katika maendeleo yao.
Mm.
Na usisahau utitiri wa magazeti ni mengi na competition ni nyingi.
Mengi.
Alafu na mambo ya tozo hayo niyaseme nisiyaseme, yapo, lazima ujiandikishe na hiyo ulipie na kila kitu. Hayo yote na pia nayo yanachangia. Lakini mimi nadhani tuwe na matumaini. Na matumaini yanategemea jinsi watu watakavyo respond, watakavyoitikia. Naweza nikasema linakuja na tutakisha linavuma, alafu mkaona hali imekuwa chini, kwa sababu hapa vipi? Lakini ni kwa sababu ya changamoto kama hizo ninazozisema.
Hongereni sana na poleni kwa changamoto. Nina imani kuna watu bado wanatamani kuliona tena gazeti la Rumuli likiendelea kuandika habari zake mbalimbali, kwani hata bado kuna watu wapo vijijini hawana access ya mitandao, wanasubiria magazeti kama hayo wapate kuhabarika na kupata habari mbalimbali za kanisa.
Mimi nadhani uwe na uhakika mwaka huu unaoanza, huu mwaka mpya, utapata gazeti la Rumuli.
Asante sana. Nikushukuru.